Katika darasa iliyopita tuliishia katika mlango unaosema babu almashi ala alkhuffaini. Mlango huu unatukumbusha, unatufundisha kupaka kwenye hofu mbili, kupaka kwenye hofu mbili. Na katika darasa iliyopita tumeeleza hofu ni nini. Hofu ni aina ya viatu sawa sawa, ambavyo mtu anavivaa, na katika jumla wengine wamesema zile hofu zinatakiwa zitengenezwe kutokamana na nini? Ngozi. Mzee wangu yuko hadhi. Hofu zile zitengenezwe kutokamana na nini? Hofu hizo ziweze kuzuia, kuziba lile eneo la faradhi, eneo ambalo wewe sheria imekutaka ulioshe na maji wakati wa kutawadha. Ayakuna satiran limahalli alfardhi, yani kwamba hicho kiatu kinatakiwa kiwe na uwezo wa kusitiri eneo la kuosha faradhi, hasa katika miguu, na kusudia miguu, kwa maana hicho kiatu kianzie kwenye unyayo chini mpaka kwenye nini? Fundo, kifunike eneo la faradhi. Tumeelewana shekhe? Naam. Kwa hiyo mtu anapokuwa amevaa hizi hofu mbili, anakuwa na utaratibu wake maalum ambao sheria imemwelekeza aufuate wakati wa kujitaharisha na hasa wakati wa kuchukua udhu. Babu almashi ala alkhuffaini, na kupaka kwenye hofu mbili ni jaizun biittifaqi ulama, hili halina pingamizi. Wasoma wamekubaliana kwamba inafaa mtu kupaka kwenye viatu aina ya hofu wakati wa kutawadha, lakini kwa kufuata sifa ya zile hofu, masharti yaliyowekwa na utaratibu ambao sheria imeuweka wa muda wa kupaka kwa mtu ambaye ni msafiri na ambaye sio msafiri. Hadithi ya kwanza, anil Mughira ibn Shu'ba, kutoka kwa Mughira ibn Shu'ba radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amuie radhi. Qal Al-Mughira ibn Shu'ba amesema, kuntu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fatawadda, Mtume akatawadha. Fa ahwaitu, nikanyoosha mkono wangu, lianzia khufaihi, ili nimvue Mtume sallallahu alayhi wasallam hofu zake mbili alizozivaa miguuni. Faqal, Mtume akasema, da'huma, ziache hofu zangu hizo nilizozivaa. Fa inni adkhaltuhuma tahirataini, hakika mimi nimezivaa hofu hizo mbili aliyakuwa nina udhu wangu. Hapa kuna sharti Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliweka. Sharti lenyewe ili hofu uweze kuzitumia, kwa maana upate uhalali wa kwenda na utaratibu wa hofu, ni lazima hizi hofu uwe umezivaa hali ya kuwa una nini? Una udhu wako. Ukiwa umezivaa hofu hali ya kuwa hauna udhu, hauingii kwenye hukumu ya matumizi ya hofu pale ambapo unapotaka kuchukua udhu kwa mara nyingine, mara baada ya kushakuwa umevaa hofu. Tumeelewana vizuri eh? Riwaya hii inaendelea kwa kusema famasaha alaihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapaka juu ya zile hofu mbili. Umezivaa zile hofu hali ya kuwa wewe kabla ya kuzivaa ulikuwa na udhu wako kamili, ukazivaa zile hofu. Baada ya kuvaa zile hofu ukatokwa na hadathi, kwa maana ukatengukwa na udhu.
Ukahitaji kuchukua udhu mwingine, pale sheria inakuruhusu. Huku kwengine unaendelea na utaratibu wako kama kawaida, unanawa mikono, viganja, mdomo, puani, uso, mikono, kichwani, masikioni. Lakini ukienda katika miguu, sheria inakwambia maadamu ulivaa hizo hofu mbili hali ya kuwa una udhu wako kamili, basi hizo hofu mbili usizivue. Unachotakiwa wewe ni kupangusa juu ya hizo nini hofu mbili. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokelewa na al-Imam al-Bukhari, lakini vile vile imepokelewa na al-Imam Muslim alayhima rahmatullah. Imeeleweka? Imeeleweka? Naam. Kwa mfano, mtu ametawadha, amebakisha miguu kabla kuvaa zile hofu mbili. Alipoosha mguu wake wa kwanza, kabla kuosha mguu wa pili, akachukua ule mguu baada ya kuosha akavaa hofu ya kwanza. Baada ya hapo akauchukua mguu mwingine wa kushoto akauosha, akavaa hofu ya pili. Je, huyu akitengukwa na udhu anaruhusiwa kisheria kutumia utaratibu wa kupaka kwenye hofu mbili? Nimeeleweka? Nimeeleweka? Ha? Kwa nini haruhusiwi?
Sijatimiza miguu yote kwa hajatimiza.
Sahihi kabisa. Mufti katoa fatwa umeona kwamba haruhusiwi kufuata utaratibu wa kupaka juu ya hofu mbili, kwa sababu alivaa zile hofu kabla ya kuwa yeye amekamilisha utaratibu wa udhu wa kawaida. Kwa hiyo kwake yeye ule udhu haujakamilika. Kwa hiyo hawezi kutumia utaratibu wa kupaka kwenye hofu mbili. Na tupo pamoja. Walil arbaa anhu illa an-Nasai, na kwa imamu wanne kutoka kwa huyo huyo Al-Mughira ibn Shu'ba, ukimtoa al-Imamu an-Nasai alayhi rahmatullah, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam masaha a'la al-khuffi wa asfala, alipaka juu ya hofu na chini ya hofu. Sawa sawa, alipaka kile kiatu kina upande wa juu na upande wa chini. Kwa hiyo akapaka juu ya hofu na akapaka chini ya hofu. Sawa sawa. Lakini mtunzi wa kitabu hichi anasema wa fi isnadihi dha'fun, na katika sanadi na katika mtiririko wa wapokezi wa hadithi hii kuna udhaifu. Sawa sawa. Maana yake hadithi hii haitumiki katika kutumia dalili ya kwamba utaratibu wa kupaka zile hofu mbili ni kupaka juu ya kile kiatu na chini ya kiatu. Hapana, utaratibu wa kupaka hofu ni juu ya nini? Juu ya zile hofu, sio chini ya hofu. Tumeelewana eh? Naam. Wa an Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Sayyidina Ali, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qal, Sayyidina Ali amesema, law kana ad-dinu birra'yi, laiti dini ingekuwa inaendeshwa kwa mawazo ya mtu, lau ahkam, hukumu za dini zingekuwa zinatolewa kwa maoni ya mtu, kwa kutumia Mtu anavyoona yeye. Lakana asfalul khuffi aula bilmashi min a'lahu, ingekuwa kupaka juu, ingekuwa kupaka chini ya hofu ndio bora zaidi kuliko kupaka juu ya, kwa sababu kule chini si ndio kuna uchafu kule. Mtu akikanyaga kwenye uchafu ni wapi? Chini au juu? Na kwenye uchafu kwenye ile hofu ni chini au juu? Eh? Lakini sheria imetuambia kupaka kwenye hofu tunapaka juu au chini? Juu, sio chini. Sasa Sayyidina Ali anatuambia lau kana dinu birra'i, laiti hukumu za dini zingekuwa zinaendeshwa na mtu anavyojisikia anavyoona, lakana asfalul khuffi, kungekuwa kule chini ya kile kiatu, aula bilmashi, ni kuna stahili zaidi kupakwa maji, min a'lahu, kuliko juu ya kile kiatu. Waqad ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika mimi Ali ibn Abi Talib nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam yamsahu ala dhahiri khuffaihi, akipaka maji sehemu ya juu ya nje ya hufu zake. Akhrajahu Abu Daud biisnadin hasan, hadithi hii ameandika alimamu Abu Daud na sanadi yake ni hasan. Ukiambiwa sanadi, mtiririko wa hadithi hii ni hasan, maana yake ni mzuri, ni kama sahihi, ni kama sahihi. Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo tunachojifunza ni kuwa sharti la kwanza la kupaka juu ya hofu mbili, mtu awe na udhu wake, awe na udhu, alafu ndo azivae zile hofu. Akishazivaa udhu ukitenguka, anaweza baada ya kupaka au kutawadha maeneo mengine kwenye miguu yake, asivue viatu, atavaa vile viatu vyake, atapaka juu ya kile kiatu, atafuta juu ya kile kiatu juu na maji. Sawa sawa. Kupaka sio kuosha, ni kufanya nini? Kupaka. Mtu asije akaenda akachukua nini tena akaanza kusugua, kupaka tu. Sawa sawa. Naam. Aha. Utaratibu ule ule, utaratibu ni ule ule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda katika kuosha, alikuwa anapenda kuanza kulia, alikuwa anapenda kuanza wapi? Kulia. Lakini alikuwa anapenda akinini anafanya mara tatu tatu. Sawa sawa, anafanya mara ngapi? Mara tatu tatu. Wa an Safwana ibn Asal, na kutoka kwa Safwan ibn Asal, huyu alishawahi kutekwa, sawa sawa, akanunuliwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampa uhuru huyu Safwan ibn Asal. Walam yazal mulaziman li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, hakuacha kuwa huyu Safwan ibn Asal yupo bega kwa bega na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akiwa safarini, Safwan ibn Asal yupo na Mtume. Akiwa si msafiri, Safwan ibn Asal yupo na nani? Na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Qal Safwan ibn Asal anasema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuruna, akituelekeza akituagiza, idha kunna safran, tunapokuwa sisi ni wasafiri, ai idha kunna musafirin, tutakapokuwa sisi tupo katika safari, an la nanzi'a khifafana thalathata ayamin wa layaliyahunna, tusizivue hofu zetu kwa kipindi cha michana mitatu na miusiku mingapi? Kwa maana ya siku Tatu. Unapokuwa wewe ni msafiri, na ili safari yako izingatiwe kuwa ni safari kisheria, kuna masharti. Kuna nini? Masharti. Umbali wa safari ambayo mtu kwa safari hiyo tunaweza tukamzingatia kama yuko safarini ni kilomita ngapi? 80. Sheikh anasema 80. Kutoka hapa mpaka Zanzibar kilomita ngapi? Hajui. Kwa hiyo wastani wengine wamesema 78 mpaka 80. Sawa sawa? 78 mpaka 80, 81, 82 tahadhari. Kwamba unaweza kuongeza kilomita 2 tahadhari. Sawa sawa? Naam. Kwa hiyo safari ya kilomita 81, 82, mtu akienda safari yenye kilomita hizi anazingatiwa kama ni nani? Ni nani? Msafiri. Lakini sharti la pili la safari ni kwamba ile safari isiwe ni ya maasiya. Safari isiwe ni ya maasi. Sio uende una mpango wako na kimada useme uko safarini. Hapana. Ile safari isiwe ni ya maasi, iwe ni safari ambayo sheria imekuruhusu. Tumeelewana bado? Shetu tupo pamoja? Mtu asitoke akawa na jambo lake na kimada, biashara safari, kufundisha safari, kuona familia safari. Lakini kuna jambo jingine lililopelekea wewe kusafiri na jambo hilo ni la haramu, hiyo sio safari kwa mujibu wa sheria. Tumeelewana bado? Naam. Kwa hiyo alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akituelekeza tunapokuwa sisi ni wasafiri, an la nanzia khifafana thalathata ayamin wa layaliyahunna, hofu zetu tulizozivaa miguuni tusizivue kwa kipindi cha siku tatu. Tumeelewana? Kwa hiyo kipindi kwa msafiri ambacho anaweza akavaa zile hofu zake na wakati anapotaka kutawadha akapaka tu juu ya zile hofu ni siku ngapi? Tumeelewana bado? Naam. Illa min janaba. Illa min ukiwa na janaba hapo hapana. Janaba fuata utaratibu. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Walakin min ghaitin wa baulin wa naumin, lakini mambo mengine haya sijui haja ndogo, sijui haja kubwa, sijui kusinzia, umeona haya hayana nini? Janaba hakuna msalie Mtume. Sawa sawa? Naam. Akhrajahu an-Nasa'i, hadithi hii ameandika al-Imam an-Nasa'i wa Tirmidhi na al-Imam Tirmidhi, wal lafdhu lahu. Tamko hili lilokuwepo hapa ni la al-Imam at-Tirmidhi wa Ibn Khuzaima, wa sahahahu, na huyu hawa maimamu wawili wamesema kwamba hadithi hii ni hadithi sahihi. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Wa an Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwa al-Imamu Ali karramallahu wajhah, qal al-Imamu Ali amesema, ja'ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume alijalia thalathata ayami wa layaliyahunna, siku tatu, lilmusafir, kwa msafiri, wa yauman wa laila, na siku moja, lilmuqim, kwa mtu ambaye sio msafiri. Kwa hiyo wewe ambaye sio msafiri, mkazi wa Ndugumbi, unakusudia kuvaa zile hofu, muda wako wa mwisho wa kuzitumia zile hofu ni siku moja. Kwa mfano, kama utaamua kuvaa saa 7 mchana mpaka kesho yake saa 7 mchana, umefanya nini? Ushamaliza. Tumeelewana? Lakini kama msafiri siku ngapi? Siku tatu.
Na utaratibu ni ule ule. Janaba fuata utaratibu wa kawaida. Naam.
Kulala je?
Kulala nimesema, kulala hakuna changamoto.
Kulala nazo.
Hakuna changamoto, wewe tu. Sawa sawa? Tumeelewana jamani? Mtume amesema katika hadithi hii aliyopokea Safwani ibn Assal ya kwamba Mtume ametuelekeza tukiwa sisi ni wasafiri basi tusivue hofu zetu siku ngapi? Siku tatu. Illa min janaba. Mtu akiwa na janaba hapo hamna msalie Mtume. Utaratibu wa janaba unatakiwa ufanye nini? Ufuate. Unatakiwa ueneze mwili wako wote na maji.